Timu ya soka ya Wapalianda kutoka Moshi Vijijini imeibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Njoro United katika michuano ya Zuberi Cup. Wapalianda FC walianza kwa kujihami dhidi ya wenyeji wa uwanja wa Railway mjini Moshi, walipata bao katika dakika ya 57 ya mchezo. Bao hilo la mkwaju wa penati lilifungwa na Walii Jumanne, hatimaye likadumu hadi mchezo huo ulipomalizika. Kadi nyekundu iliwaliza na kuwamaliza kabisa nguvu Njoro United katika kipindi cha pili baada ya Ali Mapilau kutolewa nje kwa kumchezea vibaya mlinzi wa Wapalianda Omari Msuya ambaye alishindwa kuendelea na mchezo huo. Licha ya mlinzi huyo kushindwa kuendelea huku nafasi yake ikichukuliwa na Justin Ali Athumani, Wapalianda waliendelea kulinda bao hilo ambalo linawapa matumaini ya kutinga hatua za mtoano baada ya kujizolea alama tatu muhimu. Kocha wa Wapalianda Hussein Rashid Mwalimu anaweka bayana siri ya ushindi huo.
Matokeo upande wangu ni positive, ambayo ni matokeo ambayo nilikuwa nahitaji nishinde. Nishinde ili nijiweke katika position nzuri ya qualify hatua inayofuata.
Na nini kinafuata?
Kinafuata na mechi yangu moja ambayo tarehe 9 nitacheza kama inavyotakiwa kwa sababu wachezaji wangu wengi wameenda kwenye trial Azam FC. Kwa hiyo nafikiri mechi ijayo tarehe 9 atakuwepo. Kwa hiyo mechi itakuwa nzuri upande wangu mimi na shangwe kwa sababu mechi ndio ilikuwa inanipa pressure. Kwa sababu wachezaji wengi waliocheza ni watu ambao wanatoa sababu wanaingia kucheza. Kwa hiyo namshukuru Mungu katika hilo.
Siri ya mafanikio yako?
Siri ya mafanikio ni unity, ni umoja, ni umoja tuliokuwa nao katika timu ndio siri ya mafanikio. Hatuna kingine zaidi ya hicho.
Kwa upande wake kocha Juma Mamuku wa Njoro United hakusita kusema kilichomwangusha katika mchezo huo.
Nimepoteza nafasi nyingi, wenzangu wamepata nafasi, wameweza kuitumia. Lakini kwanza tuseme jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu pia na mchezo umeisha salama salimini. Jambo la kumshukuru Mungu, jipange kwa ajili ya michezo mingine.
Na kadi nyekundu itakuathiri vipi?
Kadi nyekundu iliniathiri kwa uwanjani, lakini kwa mechi ya baadaye haitaniathiri kwa sababu na wachezaji ambao naweza nikafanya mabadiliko na nikapata matokeo mengi.
Na wewe ndo mwenyeji wa kombe hili hapa. Je, matumaini yako yakoje?
Mimi bado nina matumaini japokuwa nishapoteza ni mechi ya pili sasa hivi, ila bado nina matumaini kwa sababu bado nina mechi mbili mkononi.
Ushindi wa leo umechagizwa na baadhi ya wachezaji kutopata nafasi kwenye kikosi cha kwanza, ambapo katika mchezo huo kiliundwa na Kevin Mfuru, Omari Msuya, Ramadhani Mwambe, Godson Mmanyi, Evans Mwanyasi, Wilson Opondo, Kija Mmanyi, Leonard Mmanyi, Aume Junior, Adam Yohana na Wali Jumanne walianza chini ya uangalizi wake Hussein Rashid Mwalimu. Katika mchezo uliopita, miamba hiyo ya Moshi Vijijini ilitoka sare ya mabao 2-2 dhidi ya Kaloleni.